Niaba ya Baba Paroko nichukue nafasi hii katika kutuongozea ibada hii ya uteuzi. Lakini niwakaribishe nyote, kwanza wahusika wenyewe, mashemasi, waamini wapendwa, wazazi, ndugu na jamaa na wageni wetu mbalimbali ambao mmekuja rasmi kwa ajili ya shughuli hii rasmi kwa ibada hii ya mwanzo ya sherehe zetu za upadirisho. Hii ina sehemu kuu mbili tu. Sehemu ya kwanza ni masifu ya jioni, lakini tukiendelea nayo tutaingia sehemu ya pili, ibada yenyewe ya uteuzi.
Ambapo wapendwa wetu wanajikabidhi rasmi kwa kukiri kanuni ya imani iliyojaa mafundisho makuu ya imani yetu, ambayo kwayo basi watakuwa mapadre kuyasimamia na kuyahudumia. Basi kwa namna ya pekee kutuanzishia hiyo sehemu ya kwanza ya ibada yetu.
Ee Mungu, uje kutusaidia. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kulia na kushoto kwangu, Kristo nyuma yangu, simama, simama Kristo mbele yangu, Kristo uwe pamoja nami. Nimwogope nani?
Mshukuruni Baba aliyewawezesha ninyi kuwa na sehemu yenu. Mungu aliyowawekea watu wake katika utawala wa mwanga. Yeye alituokoa kutoka
Kwa vitendo. Lakini mtu anayeangalia kwa makini sheria kamilifu ambayo huwapa watu uhuru, mtu huyu anaendelea kuzingatia na si kusikia tu na kuisahau baadaye, bali anaitekeleza. Mtu huyu atabarikiwa katika kila kitu anachofanya. Neno la Bwana.
Ya Mungu, tumekutanika hapa jioni hii ya leo tukiongozwa na masifu haya ya jioni, tukimshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru kwa sababu amesikia sala zetu. Tunamshukuru kwa sababu amelipatia kanisa wachungaji. Tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee zaidi kwa sababu wachungaji hao wamepewa katika jimbo letu la Kigoma. Mashemasi hawa sita ambao wanateuliwa jioni hii kwa daraja takatifu ya upadre. Tumpe Mungu nini? Sifa na utukufu. Tumshangilie. Hawa ndugu zetu na wana wenu wameitwa na Mungu kutoka kwenu Mungu kwa ajili ya kwenda kukaa naye na kujifunza katika shule ya Bwana. Na hivi leo imetimia wakati ule mwafaka ambapo wanateuliwa kuingia sasa katika daraja hiyo kwa ajili ya kutumwa kurudi kwenu kwa ajili ya kutakatifuza malimwengu pamoja nanyi, wao wakiwa ni viongozi wenu, ni makuhani wenu wa kuliongoza taifa hili teule la Mwenyezi Mungu la jimbo letu la Kigoma. Na hivi leo tuna kila sababu tunapoadhimisha masifu haya ya jioni tumwambie Mungu asante.
Kwa kutupatia watendakazi katika shamba lake. Nasi tunapomshukuru Mungu tusibweteke tukasema basi leo tumepata hawa mashemasi sita wanaokuwa mapadre tumetosheka. Bado shamba la Mungu linahitaji bado watendakazi wa kutosha. Jimbo letu mnavyofahamu ni kubwa, na hivi bado watu wana kiu watendakazi wengi zaidi, walio wema, walio watakatifu na walio tayari kutoa maisha yao kwa ajili ya kondoo.
Wa neno la Ongozwa na somo
Somo ambalo tumelisikia hivi punde, waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote, akituasa na kwa namna ya pekee tukilielekeza somo hili kwa hawa mashemasi wetu ambao hivi punde wataitwa, watatambulishwa kwetu na hivi watateuliwa kwa ajili ya daraja hiyo hapo kesho, na watakiri imani, imani watakayoishi wao kwanza, na baada ya hapo watufundishe na sisi, ili hatimaye siku moja wao pamoja nasi tuweze kufikia kunako lengo letu, yaani kuufikia ule ukamilifu wa maisha, kuurithi ule ufalme wa mbinguni. Yale ambayo Mtakatifu Yakobo anawaasa leo na anatukumbusha sisi sote, anatuambia tusidanganyane sisi wenyewe kwa kusikiliza tu neno lake, bali litekelezeni kwa vitendo. Ni mtume huyu huyu ambaye anatukumbusha kwamba imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Na hivi tunapaswa kuonesha kwa matendo yetu, kwa maisha yetu, kile tunachokiamini. Na hali kadhalika tunapoliishi neno la Mungu kwa kulisikia, lisitokee sikio moja na kuingia sikio lingine na kuondoka katika maisha yetu, na tulitendee kazi, lituongoze katika maisha yetu, litubadilishe na litupe mwongozo wa kuyaishi maisha haya inavyompendeza Mwenyezi Mungu na jirani, na si kuisikia tu na kuisahau baadaye, bali anaitekeleza. Na mtu anayeweza kuyafanya hayo, huyo atapata baraka, atabarikiwa, na yale yote atakayoyafanya yatakuwa na baraka ya Mwenyezi Mungu. Kumbe nasi ndugu zangu, tunapoadhimisha tukio hili muhimu katika kanisa, tukio hili muhimu katika jimbo letu, tuyaishi mausia haya tunayopewa na Mtume Yakobo. Mara nyingi tunakuwa watu ambao ni wasala ndiyo, lakini sala hizo hazipaswi tu kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu na tukasahau jirani yetu anayehitaji msaada wetu, anayehitaji hata neno la faraja kutoka kwetu na kuliishi. Na hilo ni lengo pia tunaposali pamoja katika jumuiya ndogo ndogo. Na hawa ndugu zetu mashemasi watakuwa wanayaishi pia hayo pamoja nasi wengine wote, kushirikishana neno la Mungu, kuelekezana kile ambacho Mwenyezi Mungu anatualika tukitende na kukiishi. Na hivi na sisi tuwe tayari kupokea, na hivyo tutasema na sisi tumeweza kupokea kwa ukamilifu Hayo ambayo Mwenyezi Mungu amependa tuyatende na tuyaishi.
katika maisha yetu.
Basi jioni hii tunaposali masifu haya ya jioni na tunapowasindikiza hawa ndugu zetu, kaka zetu mashemasi watakapokuwa wanakiri imani ya kanisa, imani ile ya mitume, imani ambayo sisi sote inatuongoza, sisi pamoja nao tuimarishwe na imani hiyo na mafundisho hayo ya kanisa ambayo yanapatikana katika kanuni hiyo ya imani, sala hiyo, na tunapoungama kanuni hiyo ya imani, tukifahamu kwanza sisi sote tunasadiki kwa Mungu ambaye ni mmoja, Mungu mmoja katika nafsi tatu, Mungu aliyetuumba, Mungu anayetukomboa na Mungu anayetufariji.
Na hivyo ya imani
Na hivi tukiyatambua vyema hayo, tutatambua na nafasi ya yule ambaye amemleta huyo mwana mkombozi katika ulimwengu huu. Tutatambua kazi ambayo inatendwa na kila mmoja katika nafsi hizo tatu, na zaidi sana tutatambua nafasi ya kanisa katika maisha yetu, na sisi wenyewe tukiwa ndio mawe hai ya kanisa hilo. Kanisa ambalo ni moja, kanisa ambalo ni takatifu, kanisa ambalo ni la mitume, kanisa ambalo ni Katoliki. Wote wanaokuja tunawapokea, maana wote wameitwa na Mungu, lakini ni budi wafuate taratibu zile ambazo Kristu mwenyewe alipolianzisha kanisa hili, yeye akiwa ni kichwa chake. Basi tusiende kinyume na kichwa au tusiende kinyume na wale ambao wamekabidhiwa hayo yanayopaswa kufanywa na sisi.
na kanisa lenyewe.
Tuhesabiwe miongoni mwa wale watakatifu wanaofurahi kule mbinguni. Na hilo ndilo lengo mahususi la sote sisi tuliobatizwa. Hawa ndugu zetu watakuwa tayari kuadhimisha masakramenti, na sisi tupende kupokea sakramenti. Watakuwa tayari kutupeleka kwa Bwana. Wao watakuwa ni washenga kati yetu na Mwenyezi Mungu. Tuwatumie ipasavyo na tujongee katika matakatifu yatakayoadhimishwa nao, kwa sababu imempendeza Mwenyezi Mungu kuwachagua hawa ndugu zetu kwa ajili ya huduma hizo.
Muombe basi Mwenyezi
Mwenyezi Mungu katika ibada hii ya masifu ya jioni, ili awadumishe hawa mashemasi wetu katika wito huu mtakatifu aliyowaitia tangu hata kabla ya kuzaliwa kwao, na sasa anapenda kuwatuma waende wakahudumie wana kondoo, wakahudumie taifa lake. Tumshukuru Mungu kwa wale ambao wamekuwa wakituhudumia mpaka sasa. Hawa wataongeza nguvu, na sisi tuwe tayari kuwapokea, kuwapa ushirikiano na kuwaombea. Mwenyezi Mungu abariki na familia zetu, ili maadhimisho haya yanayofanyika katika parokia hii ya Mtakatifu Luka ichipue miito mingi zaidi katika familia zetu, yawe ni chachu ya kumwelekea Mwenyezi Mungu zaidi na kwa ukaribu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Baba Askofu kwa hotuba tafakuri ya neno la Mungu nililolisikia, lakini hususa tafakari juu ya wito wanaoingia hawa wapendwa wetu sita mashemasi ambao punde watateuliwa. Na sasa nitamwita mkurugenzi wa miito Ambaye ndiye atakuwa na kazi ya kuwaita na kuwatambulisha kwa Baba Askofu, na baadaye watatambulishwa kwetu kwa namna hiyo. Lakini kama alivyosema Baba Askofu, wakishateuliwa watakiri kanuni ya imani ambayo imesheheni mafundisho makuu ya imani yetu Katoliki. Tukiaishi hayo ndo kutekeleza neno ambalo Mtume Yakobo ametuasa kwamba tusiwe ni wasikilizaji tu, bali watendaji, watekelezaji wa neno. Tushike mafundisho ya imani, mwisho tutabarikiwa na kufika mbinguni. Sile muda mkaribishe rasmi mkurugenzi wa mito Padre Albert Lutumula. Baba, karibu uwaite vijana wako.
Wale watakaokiri kanuni ya imani wajongee hapa. Shemasi Achilles Charukula.
Nipo.
Shemasi Bernard Vyokuta.
Nipo.
Shemasi Christopher Kitandala.
Nipo.
Shemasi Eusebius Ntibinona.
Nipo.
Joseph Wasira.
Nipo.
Shemasi Noe Romwan.
Nipo.
Wanawafahamu wametoa sifa njema juu yenu ambayo tunaafikiana nayo kabisa. Je, mwataka kuitikia mwito wa Bwana na kuzidi kujiweka tayari ili hapo kesho muweze kupewa daraja takatifu ya upadre na kulihudumia kanisa?
Nataka.
Je, mwataka kuweka mioyo yenu tayari kumtumikia kwa uaminifu Bwana wetu Yesu Kristo na mwili wake, yaani kanisa?
Nataka.
Kanisa linapokea nia yenu kwa furaha, na kwa haya aliyoanza Mungu ndani yenu, yeye mwenyewe ayatimize.
Na sasa watapiga magoti tayari kwa kukiri kanuni ya imani. Tutawasikiliza sisi wenyewe tukisali pamoja nao moyoni.
Mimi Shemasi Achilles Narsisi Charukula.
Mimi Shemasi Bernard Vyokuta.
Mimi Shemasi Christopher Kitandala.
Mimi Shemasi Eusebius Ntibinona.
Mimi Shemasi Joseph Maguge Wasira.
Mimi Shemasi Noeli ninasadiki
Ninasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kilichomo katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
na kila kilichomo katika kanuni ya imani, yaani.
Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, ninapokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili anayoeleza Mama Kanisa kwa njia rasmi na kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma.
Basi wakishakiri kanuni ya imani watapanda altareni ili waweze kutilia sahihi zao kwenye hicho walichokikiri kwa vinywa vyao, ishara ya kukubaliana nayo. Wakati huo wimbo unaofaa utakuwa ukiimbwa.
Asanteni basi kwa hatua hiyo, hawa ni mapadre wateule tayari wameteuliwa kwa daraja la upadre. Hapo kesho tuendelee kuwaombea ili kweli kesho wawe mapadre, watumishi wa Mungu, watumishi wa kanisa, ili kama tulivyodokezwa kanisa la Bwana katika eneo la Kigoma liweze kupata wachungaji. Na sasa tutaendelea na masifu ya jioni kuanzia sehemu ya kiitikizano. Unione, uniokoe Bwana, na unionyeshe huruma yako. Usiniangamize pamoja na wenye dhambi. Unionyeshe huruma takatifu.
Mwenye nguvu amenitendea makuu.
Jina lake ni takatifu.
Mwisho, kwa jina la kanisa na tusali.
Ulikumbuke kanisa lako, uliepushe na maovu yote. Uwawezeshe watu wote kutambua kuwa wewe peke yako ndiwe Mungu, na kwamba Yesu Kristo ni mwana wako. Utujalie tuweze kuwafikiria wale ambao kazi zao ni ngumu, hazina kipato, na utuwezeshe kumpa kila mtu heshima anayostahili. Pumziko, pumziko la milele.
Mungu Mwenyezi, tunapoendelea kukushukuru kwa zawadi hii kubwa katika kanisa, ishara ya shukrani kwetu na maombi yetu kwako ya kuendelea kutupatia wachungaji katika kanisa lako. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Usikilize Bwana sala yetu na utulinde mchana na usiku, ili sisi tunaohangaishwa na mabadiliko ya wakati tupate kuwa imara katika wewe, mwamba wetu usiyebadilika.